Vijana mpo?
Tupo.
Vijana mpo?
Tupo. Hey.
Nyinyi ardhi ikilaaniwa, eya chineke.
Hey.
Anachumbia huyu, anachumbia huyu, anachumbia huyu, anachumbia huyu. Alafu upo kanisani
Hey. Ndio.
unachumbia watu 7.
Hey.
Halafu unasababisha ugomvi kwa wale wadada. Wanachukiana na hawajaolewa.
Ndio mama.
Waikaa kwenye maombi, kila mtu anasema, kwa jina la Yesu namvunja kiuno, namvunja mguu, hataolewa, hiyo ndoa haitakuwa.
Ndio. Hey.
Jamani, afu wewe ndio unapigwa sasa. Maana wote wanakupigania wewe hapo.
Ndio. Yes.
Aliniahidi mwaka wa 7, nasikia akamchumbia fulani, hiyo ndoa haitakuwa, kwa jina la Yesu nailaani, na wasambaratisha, na wasambaratisha, na wasambaratisha.
Hey. Hey.
Alafu kwa sababu una kichwa kigumu sasa, umeshachumbia watu 8, yule wa 9 ndio msajili wa ndoa, hapa ndio nimepata hapa, ndio ubavu wangu.
Ndio.
Msajili wa ndoa tunasema tupeleke madhabahuni, mwambie askofu tunafunga ndoa hapa, tunaimba na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Siku 2, siku 3. Weli mwanamke, sijui nimekuolea nini wewe, shetani wewe, niliacha watu 7.
Hey.
Eya,
Hey. Ndio.
ardhi imelaaniwa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ardhi ikilaaniwa, mwanamke hufunga vitu mwenyewe nyumbani kwake mwenyewe.
Ndio.
Nyumba mmejenga wote, gari mmenunua wote. Aka maisha haya siyawezi. Bora nikaishi Manzese kwetu. Hiyo.
Eh.
Halafu ukiondoka tu mwingine anaingia.
Ndio.
Wanasema Waswahili, ukisusa sisi twala.
Ndio.
Hafai, mmemwacha mwanamume gani? Mwanamume gani? Ayu.
Ndio mama.
Kesho unamkuta na mtu ana kinyuli kwenye gari. Unajua kinyuli? Mtajijua ni kinyuli hivyo hivyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaanza eti kaoa. Atamweza mume mwenyewe, anamweza. We shida yako ardhi imelaaniwa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Yes, Lord.